Na hiyo sijui kwa nini huwezi kaa bila kofia.
Imagine siwezi. Siwezi kaa.
Sasa mimi nisitumie kofia, wewe utumie kofia.
Mimi eh. Kuna shida?
Kwanza kibao. We, hii story ya ati lazima nikukupate jikoni kila siku kila. Mimi nimeenda by the way. Unanipusha ama?
Eh, nitakufikisha hapo.
Sitole basi, mimi nimechelewa.
Kwani ni saa ngapi?
Achana mambo ya masaa, wewe nipeleke kama una makosa. Utaka kila kitu pole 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 pole.
Mm.
Hai.
Hadi nasikia ng'ombe imeweka mguu kwa gere ukikamua. Fanya hivi, chukua hadi hiyo ingine uingize hapo ndani, ione hakuna kitu imefanya. Eh. Ehe. Sawa, wewe ngoja tutaongea wewe. Poa. Ehe. Ulikuwa unasema aje sasa?
Kwani ni nini mbaya?
Eh?
Nini mbaya?
Anasema aje? Ati ng'ombe imemwaga maziwa akikamua.
Aje sasa?
Sasa ndivyo nilikuwa nataka anieleze. Sasa nikamwambia aiambie hata irushe hiyo ingine ione hakuna kitu imefanya. Alafu umeona aje hizi ng'ombe zetu?
Sasa si ndo nako hiyo ndo nakwa, lakini si unajua ili sasa hiyo yenye tunakamua tunapata maziwa kushinda hizi yenye tunangoja zikomee ndo tukule nyama.
Lakini unaona hii tukiuza tu 80,000 kwa moja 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 moja, wote tumetajirika.
Nataka tuziuze zote?
Ati tuuze zote.
Eh,
Fanya hivi kichwa. Iko sawa?
eh, siko sawa.
Ai, ikaa ikiwa sawa hiyo.
Imagine unawezaje?
Unawezaje tu uniambie niuze hizi ng'ombe zote na unajua hizi ndizo zinalipa school fees sijui nini, alafu niambie tuuze.
Lakini si uliniambianga hizi ng'ombe ni za wanyama tu peke yake, za kukula tu.
Eh, so yenye tunaona ikiwa kubwa na tukikua, yani venye tu tunaenda hivi tukipata mashida yenye kubwa tunaondoa, yenye kubwa tunaondoa.
Ai, hapana.
Wacha nikuambie, unaona nikiuza bili tu na kuwekea boutique.
Ai, hii botiki yako nayo hata ifikangi botiki botiki botiki.
Eh, unajua unajua
Kwani botiki inasaidia nini? Unajua ili hata nifanya mifugo juu niko na experience.
unajua boutique nitakuwekea siku yenye utanipatia katoto. Si nilikwambia tu,
Huyo kata hata katoto kako nako kafikangi.
ukinipatia tu katoto boutique.
Bado tunaweza kula life, lakini by the way, unaona hizo ng'ombe za maziwa.
Eh.
Si unaona inatupeanga pesa mingi. Hata hiyo pesa imagine unaweza sanya hadi ukiuza za botiki.
Ah, hii siwezi amini ng'ombe ya maziwa. Aje? Hii. Ah, siwezi. Hai hai hai. Sasa
Lakini si unaona hizi hata zimekuwa by the way, lakini saa hizi ni venye tu bado sijui.
lakini huku kuna kuko na jaa sana. Nafikiria venye nitazitoa huku nizilete kama Samburu hivi.
Mm.
Unaona kitu kama hiyo.
Ulete kwetu.
Eh, nilete kwenu. Ama utaona aje?
Eh, zilete zilete. Eh.
Lakini huko kwenu wewe ni mzae akianza kuniitisha hapa dawale.
Ah, babangu hana shida, si bora tu ongee na yeye vizuri.
Unaona kwanza nini aliniitisha sijui ng'ombe 70 hizo nitatoa wapi?
Ai, lazima mahari za kwetu unajua lazima zikuwe hivyo.
Ehe.
Lakini by the way hivi nimeona iko sawa, lakini sasa eri useme uuze hivi uongeze za maziwa sasa.
Ehe. Mimi unaona walai nikiuza hizi zote nishike hizo pesa na mkono.
Mm.
Baba, nataka tu kwanza tuigae tu.
Sawa ujipange ujue venye utashinda juu. Hii gari yako hata ni stress.
Atia?
Si gari yako inakuwa stress kila wakati.
Mm.
Sasa hata mtu hawezi tumia. Sasa can you imagine nikiwalk miguu saa hii?
Ni stress.
Na unaona ni saa ngapi na venye hutaki kuwalk.
Si ungeenda na yako?
Nikienda na yangu na iko garage. Si ni relax.
Eh,
Tena nimekuambia nataka kwenda kuchukua ya Ian.
hata sikumbuki by the way. Leo kuna kitu inanisumbua kwa akili na sijui ni nini.
Toka asubuhi juu hata venye nimeona ukinisabu hapo breakfast.
Ama ni hiyo safari inanipea stress, ama ni nini? Ama ni ile pesa.
We okay, ukisikia mahali kuna pesa shida. Ukisikia safari ni ya kwetu mashida zinaanza tu kuandamana. Mbona shida inakuwa wapi?
Wewe usianze kuniambia hivyo. Sio hivyo by the way.
Lakini every time wewe una complain pana shida hii.
Tena nimecomplain. Mimi nimekwambia tu nimeboeka.
Lakini fanye hivi, shida si kuboeka tafadhali. Wewe ng'ang'ana, hata kama utachukua usitoke na gari, toka basi na taxi.
Mhm.
Na ni hii ameniambia so masaa saa 7 saa 8 uchukue hata kama ni taxi uende uchukue gari garage, haina shida. Tushamalizana na yeye, so uende uchukue gari upitie super. Kesho hatutapita super asubuhi.
Sasa ninunue kila kitu.
Si uende ufanye shopping nikuje ikae kwa gari.
Mm.
Ili kesho tukichomoka tunachomoka tu tukiendaga.
Najua venye nilikuwa nataka. Nini nilikuwa nataka twende shopping na wewe juu unasemanga ati shopping ya kwenu unafanya kidogo, ya kwetu na
Exactly, ndio sasa nataka wewe ufanye shopping kama si uko. Mbona tukienda deck home huku niambia twende tukafanye shopping ya kwenu? Hata uliniambia si uliniacha kwa kitanda.
So sasa unataka kusema nini?
Nataka wewe ufanye shopping peke yako. Alafu mimi nitakuja tu kuchukua gari, hata sitaangalia. Sitaiweka kwa boot. Eh, so
Sawa. Haina shida.
At least ndio tuone kama tutaenda kesho. Alafu utaongea na Bani, utaongea na Bani, amekuongelesha?
Ai, bado.
Mtaongea naye, utajua what next because ya story ile ya next week. Na ujue usipomuongelesha leo Hapana.
Hamjamalizana naye? Sasa mkiongea na yeye.
Sitaki kuingilia. Mimi nilikwambia kitu kianza nataka umalizie. Sitaki kuingilia.
Ni hapo.
Lakini wewe mbona unataka kila kitu, unataka kila kitu ni kutengeneza sisi? Okay, hebu guess saa hizi nimepata safari nimeenda ama si huko.
Ah, huyu yuko ni sawa.
Basi sianzie kupractice saa hii.
Kwani kuna safari unaenda?
Ah, nikusema nasema anzia kupractice juu kila kitu inaweza ika happen anytime.
Sawa, tampigia.
Wewe ongea naye, mpangane hiyo story ya next week sitaki kusikia. Wacha niende kwanza nichukue hiyo gari ya Ian na sijui kama atanipatia. Unajua kako na deni? Na kwa sababu uliona Sadika alikataa kukuja sasa.
Acha.
Serious, unajua akajai nilimaliza kunilipa.
Na sasa gari atakupea?
Sasa unajua tumezoea kubadilisha. Sasa makosa nini? Na akapiga simu akashiki. Makosa ni nipate hakako. Hiyo ndio shida.
Utafanya nini?
Eh?
Utaenda miguu ama?
Ah, nitachukua tu taxi.
Ah. Ni sawa basi.
Isipokuwa sipendi story za taxi. Juu mashimo zangu zinakuwa mingi.
Ah, eh. Yeah.
Eh?
Nazijua sana. So,
Lakini we by the way fanya hivi, we organize.
Ah. Ni sawa.
Kila kitu ikae kuwa serious.
Sawa basi.
Eh.
Haya.
Bijuna, wacha niende. By then nataka ni after the reason nachukua gari, nataka kwanza niende kazini, nataka niende site na nataka by saa 8 niwe nimechukua mtoi shule. Si leo ni mid.
By the way, yeah, by the way.
Eh.
Sawa.
So ndio sababu umesikia nimekuambia uende garage, nitachukua mtoi then tupatane kwa nyumba.
Sawa basi.
Ndio upike venye ulifanya jana.
Nini sasa?
Eh?
Ni nini?
Si unajua venye ulifanya jana?
Umeanza?
Si kuanza but is a little. Eh. Ndio tena ufanye.
Ni sawa?
Eh?
Nitafikiria venye nitafanya na kenye nitapika ni mimi nitajua. So
Sio wewe kuwa na siku njema.
Pia wewe.
Kabisa huko.
Na by the way ni kubwa, hii shamba ni kubwa sana. Na nilikwambianga tuuzange side moja at least, lakini
Nini? Hatuwezi uza. Imagine tukilima hapa tupande ngano, unaona? Unafikiri saa hii ngano moja kama 90 inatoka kama pesa ngapi hivi?
Ni pesa mingi. Sasa
Na unajua utalima three times per year. Sifanye hiyo hesabu uone.
Ati three times per year.
Eh, three times. Hapana, sisema ufanye hesabu na sasa nataka ufanye.
Eh. Sasa si umeniambia nifanye hesabu.
Sasa hesabu zenye nataka ufanye, imagine hii shamba yote iko na ngano, imejaa ngano hivyo, alafu tuivune, si tutapata pesa?
Eh. Tutapata, lakini itabidi basi umefanya hivi. Kama unataka hii shamba tugawe.
Ehe.
Si tunapanda ngano peke yake.
Sasa nini nyingine itakuwa huku, unaona venye huwa kunakaa.
Unaonanga hizi side za huku hapa inaitwaje? Kunakuwa na shortage za mambo kama waru, mboga. Sasa tunaweza panda na hizo zinakuanga bei na market sana.
Eh, lakini maji nayo
Maji sitabidi tumefanya sasa
nakuambia. Sasa imagine ukilinganisha ngano na hizo unasema viazi. Unajua viazi kama sahii upande alafu upeleke market zikatae kununuliwa. At least ngano utaikausha vizuri.
Sasa hata nikwambie, unaona ukipanda ngano, ngano yes ni vizuri na agree na mimi, inaweza stay for long, lakini ukipanda waru kuna mali kuna mashortage, so unasafirisha tu, kwani kulipa gari ni shida?
Ehe, ehe, ehe. Lakini shinda ni ikose market, alafu itakuwaje sasa? Unaona hapo tutaenda hasara, lakini ngano ikikosa market
By the way, iko poa, lakini ngano sasa itabidi by the way inaweza nini, na venye flat hivi inaweza ingia ngano, inaweza ingia hiyo nayo na agree.
inaweza
Lakini hatuwezi panda ngano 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 sasa hivi, so unajua itabidi tumechange.
Eh, basi hiyo wakati ikifika sasa tutaanza kufikiria ni aje sasa.
Eh. Eh, Bidii iko sawa.
Ah, hiyo iko sawa.
Bora tu ng'ombe zetu zisikose.
Lakini wewe unakuja na idea zingine hazielewanyaga.
Mimi sikufanya, mimi ni mtu wa biashara.
Ah, ndio maana unakaa kuchanganyikiwa hivyo.
Haina shida.
Aje, nataka unibembe.
Nikubebe?
Mzee ako wapi?
Alienda job.
Ati?
Ameenda job.
Na si tuliagree nikuja nimchukua asubuhi. Sasa ni kazi gani ananifanyisha?
Amepigiwa simu akaambiwa hata ametoka mbio mbio, hata hajaniambia side yenye ameenda. So mimi venye ametoka nikadhani tu ameenda job.
Na mbona mnakuwa na madhara watu wafupi?
Madharau, madharau gani tena?
Yaani mi nikatae kwenda shughuli zangu, alafu uniambie ameitwa job seriously.
Mi sasa sikuwa najua kama mlikuwa na agreement na yeye.
Na mbona simu zangu hashiki? Ah, mpaka wewe hushiki simu zangu. Ni nini baya?
Simu yangu ilikuwa silent.
Aha. Na yeye?
Sasa yeye sijui.
Sawa, fanyeni hivi. Instead ya tushida tukisumbuana, mwambie hivi. Mwambie mimi nimeenda. Na juu ninaona hamna shughuli.
Lakini
Juu naona hamna shughuli na hamtaki, so wacha mimi nikae kivya.
Sasa unajua hata sijui ni nini unaongelelea juu yeye hajaniambia kama ulikuwa unakuja.
Hajakwambia alikuwa anakuja?
Hajaniambia.
Amekuachia funguo ya gari?
Eh, ameniachia kifunguo ya gari.
Lete.
Na nikikupea alafu akuje
Sasa ndo mtanitafuta. Ndo nataka sasa mnitafute. Mjue chenye nilikuwa nafuatilia.
Unajua atakuja kunipigia kelele na unajua tu.
Yes, ndio sababu nataka hiyo funguo ya gari. Juu najua tabia yake, si mara ya kwanza kumtafuta.
Hata nikuambie, unajua mimi sitakai akinipiga kelele kwa hii nyumba.
Lakini kuulize, so mi niharibu kazi yangu juu yake. Na mi nimejaribu kumfightia, hajakwambia hakumaliza loan?
Maybe mi hajaniambia, kwani alikuwa na loan?
Yes, ndio sababu sasa nataka funguo. Juu tulikuwa na agreement. Sasa mi nimespend pesa, nimespend pesa yangu nimewekelea, na agreement ilikuwa aende tumaliza.
Malizane.
Na juu sasa amekuwa akinirukaruka every time, so wafanye hivi, nipatie funguo at least
Lakini si mimi aliniambia amemaliza loan.
Mbona hajakuonyesha logbook?
Mi hajanionyesha.
Basi nipe funguo basi Na tena cheki hapa hakuna ugomvi.
Ndio aliniambia.
Eh? Na juu nimeona mzee hayuko serious, ndio sababu nataka Funguo.
Funguo. Na ikikuja nikupee kifunguo ikuje tena itakuwa ugomvi.
Kwa nikuulize, ni mara ngapi nimeenda na gari yako?
Kwa nyumba. Ni mara mingi.
Then si utamwambia tu wewe hujui, mimi nimekujia tu funguo nikakwambia nataka kwenda mahali nitaku.
Nitakuja.
Hiyo tu, hakuna kitu kingine.
Sawa basi, wacha nikupatie juu ninakuamini.
Eh, lakini cha muhimu ni funguo nitarudisha nikipata pesa. Juu amekuwa akiniepa.
Ai,
Actually mpaka on Sunday tulikuwa tumeagree tutapatana kwa seminar kwa church. Mna nani alikuja? Si mlikataa, mbona hamkukuja? Kwa sababu anajua chenye anafaa Na kuliko tushinde tukisumbuana one two one two, wacha mimi nijipee Eh.
Anafanya. shughuli. Lakini si atakuja kunikasirikia juu nimekupea hiyo kifunguo.
Wewe utamwambia nimekuja. Si nimezoea kuchukua, wewe hata hujui. Sasa ni venye nimekuambia ukweli. Bwanako hataki kumaliza deni.
Lakini si anaenda na anarudi tu saa hizi.
Sikatai.
Ungemngojea hata.
Angekuwa mzuri from Saturday apick simu, apick my calls. Nimempigia simu kadhaa, hapick. Leo asubuhi nimemtext, hareply. Hiyo ni nini?
Sasa mi sasa sikuwa ninajua hadi unakuja. Hajaniambia, lakini tu yeye ametoka. Amepigiwa simu.
Hata siyuko sure juu sijai kuja kwako ukafungua mlango ukakuja kuongelelea nje. Leo ndo umefanya hii?
Umefanya hivi.
Kumaanisha hata sijui kama ako kwa nyumba.
Haizi kakuwa kwa nyumba.
How comes umetoka na funguo na hakuna mahali ulikuwa unaenda?
Sasa si nilikuwa tu nimeziweka tu hivi kwa mfuko, nilikuwa nafikiria ni yeye.
Mtu analala na funguo.
Sijatoka kulala.
Sawa, acha tufanye hivi. Leo acha nikimbie. Wewe mwambie hivi anitafute juu by the way hata mimi na struggle.
Sawa, akikaa nitamwambia basi akutafute.
Na msisahau na event yangu itakuwa Saturday.
Sawa basi.
This Saturday.
This Saturday.
Tena mnifollow kama venye mlinifollow last year.
Hatuwezi kukufeli hiyo.
Ha?
Hatuwezi kukufeli hiyo.
Wewe fanya hivi, ongea naye. By the way sina issue kubwa, hata funguo venye nimechukua, venye gari yangu iko garage. So nataka nitumie hii. Na tena najua nikitumia hii atanitafuta.
Atakutafuta.
Juu anajua siku zake Zimeisha.
Zimeisha.
So sina ubaya, siwezi ati nikabeba juu ya deni.
Sawa basi.
Najua hiyo ni pesa kidogo, lakini najua atanitafuta.
Atakutafuta.
At least hata mimi nitoe gari yangu garage.
Akikuja nitamwambia ulikuwa na
Sawa, wewe msalimie, mwambie tuko kimoja. Haya.